Lakini kingine, wengi hapa mlikuwa Wakristo mahali kabla ya kufika GFG, ni wachache tu. Kingine ni kwamba Wakristo wengi walikuwa na kasumba ambao wamekuja nayo huku pia, ya kwamba makusanyiko ya maombi ni by the way. Ni kweli si kweli? Sasa kwenye kanisa uliloanzia makusanyiko ya maombi alikuwa anahudhuria nani? Kikundi cha maombi ambacho kama kanisa lina watu 200, kikundi hicho hakizidi 50. Nakumbuka? Kwa nini? Kwa sababu we don't take prayer serious. Na hata kwenye makanisa mengi hicho kikundi cha maombi hatukichukulii na kenyewe nini? Kiko serious. Which is, nawaambia siku zote, kazi ya kuomba ni kazi ya nani? Kila mwamini. Kwa unakuta makusanyiko ya maombi wanakuja less people, hasa maombi ambayo wataombea kanisa, wataombea ukuaji wa kiroho. Maombi ambayo Wakristo wengi wanajaa ni yale ambayo yanafanyika wakati wa mchana au usiku, lakini simu yao isiwe injili, isiwe ukuaji wa kiroho, isiwe watumishi, iwe nini? Kuvunja laana za ukoo. Tukiandika title hapa ya kusanyiko la maombi, tukaandika "Give me my husband or I die." Sema Mungu nipe nani wangu, anaitwa nani wale? Samsoni, Isaka wangu eh? Isaka ni mtoto. Na mwingine anaita nini? Nipe nini? Boazi. Nipe Boazi wangu. Ukiweka kichwa cha maombi, maombi ya kuombea mwenzi, mstari wa kusimamia, Boaz akamkubali Ruthu. Wakina Ruthu watajaa mpaka ambao hawaendaki makanisani. Umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? Ukisema singles prayer meeting, alafu naandika from singlehood to couplehood. Nakwambia siku hiyo andaeni viti, kwa sababu hapa hapatoshi. Hapa hapatoshi. Watajaa hivi. Eh? Maombi ya kuombea watoto. Alafu naambia kwenye janga linaloendelea, taja janga mojawapo. Liweke pale tu janga. Taja tu janga mojawapo linaloendelea sasa hivi duniani. Ushoga, usagaji, nini nyingine? Na mambo yanayofanana na hayo. Andika kwenye tangazo pale. Alafu atakayeongoza maombi imeshika maiki nzito pale. Apostle Shemeji Melayeki. Watakuja mpaka wanaonichukia. Why? Kwa sababu hatujafundishwa kuomba kibiblia. Kwa kinachowaleta watu ni matatizo yao. Nakumbuka sitasahau, tulikuwa na single stock. Tufanyie single garden. Single stock tufanyie single garden. Bora tumehama pale, maana sasa single. Okay, that's a joke. Single garden tufanyia pale, tulikuwa hatuzidi 20 waliokuwepo. Tulikuwa hatuzidi 20. Tulikuwa hatuzidi 20. Nani alikuwepo pale Joseph? Tulikuwa hatuzidi 20. Ulikuwepo eh? Single stock. Tulikuwa wangapi kabla ya single stock? 18 hivi. Walikuja wangapi? Tulienda kwenye baa kuomba viti. Ila niliwakera. Kwa sababu nilianza kuchambua kitabu cha Mwanzo, badala ya kumuona mume wake akamwona Kristo, wakamaindi sana. Nilianza si vyema mtu kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nikachambua, nikakorelate na Agano Jipya, akasema baba, akasema mtu wangu yuko wapi? Alafu nikamaliza akasema kuelewa sio lazima. Iliwakwaza mara mbili. Wapendaji wa Korinto wa kwanza 7. Na iko pale. Nikapita mule, nikapota lime, nikaonyesha Mungu anataka nini ufanye kwanza kabla ya kuelewa.
Kumbe mtu alitaka nifundishe somo la namna ya kujiweka uonekane, namna ya kujipanga, namna ya kuvaa, namna ya kumuona, maneno ya kusema. Yaani mimi kafanya ujinga kama huu. Ndio maneno ya kusema. Wewe unafikiri maneno uliyomwambia Neema, ukimwambia msichana mwingine ataelewa? Ah? Kuna vitu basic havifanani. By the way, hakuna mtu dunia hii ambaye hajui namna ya kumpata mwenzi. Kwa maana cha kumwambia kuna naye hakuna. Baba yako alimjua na nani? Sababu wewe umezaliwa kwenye ndoa ya mtu na mume na mke. Waliambiana nini hujui. Ila wameoana na wamezaliwa. Na hawakuwa na wazee wetu hawakuwa na semina za ndoa. Lakini unakuta jamaa amepigwa wiki 3 semina ya ndoa, baada ya kumaliza wakaachana kwenye hamuni. Hiyo moja hapo tu. Na shule imepigwa nzito. Wamekuwa kama marobot. Wameelekezwa sasa asubuhi, wameambiaje? Mwenzao akifanya hivi na wewe fanya hivi. Kwa hiyo akienda kwenye ndoa, wewe fanya hivi. Oya, mimi sitaki hiyo. Kumbe mtumishi alikuwa anakuambia mbinu zake kwa sister. Kumbe sister naye haelewi hizo mbinu. Unaolewa na mtu cha Arusha, Chugamanian. Hapo unakuja unamvalia shanga cha Arusha. Umetaka kuachwa. Kwani umeanza kahaba lini? Kumbe mwenzako anataka msela mwenzake, ni aje mamilo. Sasa ni fwenge, fresh flengwa. Najua kuna wengine wanaweza wakimbia kusikiliza kuanzia hapo. Ni aje mamilo flengwa. Baba la baba, mama la mama. Wewe unachukua mafunzo yako RD au umemwoa sister Mkuria. Hivi ni wapi? Mume wangu mwaka wa 5 hujanipiga. Sasa pole mke wangu. Asante kwa kunipenda namna hii. Si kama ni kweli lakini it's a joke. Umeona eh? Kuna mambo ambayo ni universal. Upendo wa Mungu unatufundisha kuact kwenye mazingira yote. Haleluya. Haleluya. Upendo wa Mungu ukikuwa ndani ya mtu unamfundisha kufanya nini? Kuact kwenye mazingira yote. Unaangalia mazingira ya mtu mwingine. Unaona huyu mtu anapenda nini? Sasa unaweza ukahama na maformula. Ndio maana watu wengi kwenye ndoa kijana siku hizo ni marobot. Unajua maana marobot eh? Hivi kwa naenda huko. Ngoja niendelee. Mtu ameenda kitchen party. Amefundishwa namna wanaume walivyo. Anayekufundisha wanaume walivyo, amejifunza kwa kumwangalia mume wake. Kwa hiyo unaingia sasa, yaani mume wangu kila mwezi lazima aniletee simu mpya. Yaani mume wangu akiniona tu simu yangu imechanika kidogo, anaichukua anapeleka kwenye kutengeneza. Wengine mabandidu, ikiharibika anamwambia kwani hujui duka lipo? Si upite hapa tu, chukua hela hizo hapo. Sasa mimi siendi kabisa. Amekupa hela. Sasa mimi siwezi kwenda. Unajua kinachokusumbua? Ni yule kungwi. Kungwi alisemaje? Mume wake. Kwa unakuja ameolewa na Baltazari, wewe umeolewa na nini? Na Boshori. Unakuja unaanza kumwangalia Boshori kama nani? Basi nimechukua majina ya kuokota, sawa eh? Kama Baltazari. Kwa unaanza kuposta sasa. Mwezi wa kwanza sijanunuliwa simu. Mwezi wa pili sijanunuliwa simu. Mwezi wa pili simu. Haleluya. Haleluya. Tunaelewa nachomaanisha eh? That's very important. Tulikuwa wapi jamani? Nimekujaje huku? Sijapenda. Eh? Ah, sasa ndio imekujaje huku? Ah, singles. Ah, okay. Kwamba watu makusanyi maombi. Ni wazungumzia maombi. Kwa watu hawapendi maombi kwa sababu ya culture waliokulia ya nini? Ya msisitizo. Kwa watu wengi wanajua Watajisikia vibaya, ngoja nikwambie, watajisikia vibaya usipoenda kanisani Jumapili. Ila akikosa seli, pote ya pote. Unajua hilo eh? Eh? Wakikosa kanisani Jumapili wanajisikia vibaya. Wakikosa seli, makusanyiko madogo madogo, wanafanya nini? Wajisikia vibaya, wajisikia vibaya. Ila ngoja wakose Jumapili. Ameruka kitubio. Ile sala ameruka. Sasa itakuwaje Jumatatu naanzaje dhambi zangu za wiki iliyopita? Siyazitubu. Natembea nazo, sitakuwa double. Kwa hata wakiwahi kanisani anawahi muda ule wa nini? Ule muda wa nini? Ndo anauwahi. Akichelewa hiyo amechelewa ibada. Kwa sababu hajaenda kumwambia Mungu dhambi zake. Lakini kingine akishatoa sadaka anafanya nini? Anaondoka. Kwa mambo mawili, nimuonge Mungu kwa maneno wakati wa kuomba maombi ya msamaha, nimuonge Mungu kwa hela, akasema Mungu umechukua maombi yangu ya msamaha, ndio inatosha. Umechukua na hela yangu, ndio naondoka. Hiyo culture sio culture nzuri. Hallelujah. You have to honor all the gatherings equally. Wanatakiwa heshima makusanyiko yote kwa namna sawa kabisa. Kwa sababu hayako kama mapambo. Nisikize vizuri. Hayako kama mapambo, yametengenezwa kwa ajili ya kusaidia wewe. Yametengenezwa kwa ajili ya kuhelp your spiritual growth. Are we together? Tuelewana ndugu zangu eh? Kwa kanisa la kwanza lilisimama mahali wakaanza, walikuwa na mahali wanakutana na kufundisha, local gatherings. Na walikuwa waaminifu kwenye kusanyika. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya vitu. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 1:4. Angalia, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Kwa hiyo waamini wana locations za kukutana. Okay, kama Yesu amesema baki Yerusalemu, ukienda Samaria utapokea, alisema utapokea Yerusalemu? Hapana. Sasa baki Yerusalemu. Kwa kabla ya kwenda mahali popote, baki Yerusalemu. That's a location. Kwa wanakusanyika mahali, waingoja ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu. Hatuoni sehemu nyingine ambao in fact Yesu alikuwa anaongea mwanzoni na watu 500 eh? Si ndio eh? Alionekana na watu 500 mwanzoni. Waliobaki mpaka siku ya Pentecost walikuwa ngapi? 120. Wale 380 walikuwa walivyo wengi eh? Wale 380 wako wapi? Kuna sehemu yote anasema walijazwa Roho pao wao na wao? No. Hawa walibaki wakiomba, wamekusanyika mahali pamoja, wakawa mahali pamoja mpaka siku ya Pentecost. Angalia kilichotokea hapo. Habari za Roho. Angalia 14, 1:14 Matendo 1:14. Twende haraka. Anasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake, pamoja nao wanawake na Mariamu mama Yesu na ndugu zake. Ina maana hata mama yake Yesu alijua umuhimu wa hili kusanyiko, ndio maana hakuondoka. Alibaki. Mama yake Yesu alibaki throughout. Alibaki. Na tunaona mama yake Yesu alikuwa katikati ya wanafunzi, hakuwa kiongozi, hakuwa wale 12, si ndio? Kwa mama yake Yesu alikuwa mwanafunzi wa nani? Kwa wanafunzi wa Yesu. Wewe endelea kumwabudu. Yeye mwenyewe anamwabudu Yesu. Naona mwabudu. Hongera kwa ibada. Lakini anasema yeye mwenyewe na wanawake wengine walikuwa chini ya nani? Mitume. Kwa sababu tunajua kanisa la kwanza lilikuwa kwenye order vizuri sana. Kwa lazima utofautishe viongozi na ambao sio nini? Viongozi. Ndio maana aliyesimama pale ni Petro, sio nani? Sio Mariamu. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Yeah. Angalia. Aha. Hiyo mstari wa 14. Walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Hiyo one accord. Ukisikia matumizi ya one accord, kwa moyo mmoja, one accord, nisikilize vizuri. Ukiona mahali one accord imetumika, ni watu tofauti, matabaka tofauti, waliotoka kwenye mazingira tofauti, wakikutana mahali pamoja, wakiwa na nia moja, pamoja na tofauti zao. Inaitwa nini? One accord. Iko sawa? Kwa oneness ni kwa sababu kuna nini? Differences. Tunakuwa wamoja Ni kwa sababu tumetoka katika mazingira tofauti. Kwa hiyo tukikutana kanisani, hakuna maskini, hakuna tajiri, hakuna kiongozi mkubwa wa serikalini na hakuna asiye na cheo. Tukifika hapa tunamwadhimisha mmoja, tunaitwa nani? Yesu Kristo. Kama nia yetu ni kumwadhimisha Yesu Kristo, tuko kwenye nini? One accord. Kwa one accord inakuwepo kama nini? Lengo likiwa ni nini? Moja, kumtukuza Kristo peke yake. Kwa tukija hapa hakuna tofauti aliyeolewa na ambaye yuko single. Wote tunakutana hapo tukiwa na nia hii moja. Kwa sababu ya nia hiyo, nia moja, hauwezi kumdharau mwingine na kumuona hafai kwa sababu umempita uchumi, umempita ndoa, umempita sijui nini. Vitu vyote unaviacha nje, unafika kwa ajili ya kufanya nini? Nia moja tu, kumtukuza Kristo. Tukikutana namna hiyo tuko kwenye nini? One accord. Lakini tukishaingia ndani kukawa na matabaka, hakuna nini? One accord. Na hiyo inasababisha nguvu za Mungu zisiwahudumie vizuri, na ukuaji wa wengi utakwazwa. Kwa uwe na biashara ya kuuza madini ni sawa, ukifika hapa uwe mwamini. Tuko sawa? Uwe una biashara tano ni sawa, ukifika hapa wewe ni nani? Mwamini. Uwe hauna nyumba ni sawa, ukifika hapa ni nani? Mwamini. Una present yourself kwa ajili ya kumtukuza Kristo pamoja na waamini wengine. Hiyo ndo maana ya one accord. Wakinyanyua mikono juu, useme unajua mimi ni mbunge, siwezi kunyanyua mikono hivi, mimi nanyanyua hivi. No. Hata kama aliyesema nyanyua mikono yako juu hana degree yoyote, usiseme unajua mimi ni professor, kwani asijambie nyanyua mikono juu? Mungu harigadi hivyo vitu. Tukikusanyika tunakuwa na nia hii moja, nia hii moja, nia hii moja. Hata anayekuambia jambo, hata kama hupendi sura yake, sio chaguo lako, nyanyua mkono juu. Iko sawa eh? Tukiimba, imba. Tukifurahi, furahi. Ndio maana ya one accord. One accord. Nisikilize, usiende mahali popote kwenda kutofautiana na watu. Narudia tena, usiende mahali popote kwenda kutofautiana na watu. Usiende. Na nasema hivi, as long as kinachofanyika ni sahihi, do not try to be unique. Kama kuna kitu hakiko sahihi, communicate. Hiki hakiko sawa. Haleluya. Kama kanisa liko genuine, itarekebisha. Kwa ni one accord. Wote walikutana na nia moja ya kusali. Na walikuwa wanasali kuelekea nini? Pentecost. Kwa sababu aliambiwa ingoje ahadi ya Baba kwenye mstari wa 4. Tuko sawa eh? Kwa wanaomba wakiwa na nia moja, tarajio moja. Mwambie mwenzako unaelewa mpaka hapo? Aha. Kwa hiyo walikutana mahali. Angalia 2. Matendo ya Mitume 2:41 42. Matendo ya Mitume 2:41 42. Umefika? Nasemaje? Nao walipopokea lile neno wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapata elfu ngapi? 3,000. 22, 42. Wakawa wakidumu, sema wakidumu. Neno wakidumu ninaonyesha ni activity ambayo ni ya mwendelezo, daily, kudumu. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Angalia primary thing pale ni fundisho. Na Matendo ya Mitume yamejaa maelekezo mengi ya kwamba kanisa lijikita kwenye fundisho. Kwa hiyo unapojiandaa kwenye kanisa la mahali, cha kwanza jiandaa kufanya nini? Kufundishwa. Wakawa wakidumu katika fundisho, na katika ushirika, fellowship. Maana yake watu walikuwa wanaishi kama ndugu. Ukikutana kanisani unamwona kila mwenzako kama ndugu. Ushirika. Basically ushirika hapa unaenda zaidi ya kumuona mtu kama ndugu. Imagine umekuja hapa kanisani una gari lenye nafasi ya kuchukua watu watano. Umeendesha mwenyewe. Unaelekea wapi? Tabata Michungwani. Wanafunzi wanaelekea Tabata Michungwani wako wangapi hapa?
Watatu. Nimetoa mfano, sio kama hivyo Tabata Michungani. Kama haipo itatengenezwa. Okay, Tabata Michungani. Alafu unaondoka mwenyewe. Hapa umeweka Biblia, nyuma umeweka begi, sijui na nini, na hapa umeweka pochi, na hapa umeweka wallet. Si wallet na pochi na kaja hapo. Alafu uko peke yako. Sio ushirika huo. Hallelujah. Fellowship. Hiyo ni family engagement. Watu wanaoishi kama familia, fellowship. Kwa anasema wakidumu katika ushirika, amesema fundisho la mitume, ushirika na katika kumega mkate na kusali. Nitaelezea kiufupi haya mawili. Kumega mkate na kusali. Actually, kanisa la kwanza lilikuwa na utaratibu fulani amazing kwa sababu ya culture ya Kiyahudi. Namna mojawapo ya kumuonyesha mtu kwamba umempokea kwenye culture ya Kiyahudi ni kumpokea nyumbani kwako na kumlisha chakula. Kwa hiyo kumega mkate pale sio meza, sio inaitwaje Holy Communion. Sio huu ni mkate uliotolewa kwa ajili yenu na huu ni damu iliyomwagika. Sio maana ya kumega mkate pale. Kumega mkate ni literally kupiga msosi. Ndio kumega mkate pale. Ni chakula. Haleluya. Kwa hiyo basically hii inawezekana kwenye makusanyiko madogo madogo. Mkiwa watu 3,000, jamani nani leo moja na bread mkate, tuliwahi kujaribu Single Garden. Nakumbuka eh? Kuna dada mmoja alikuwa anapika huyo. By the way yuko wapi? Anyway, sijui. Alikuwa anapika mandazi matamu nyie. Unaweza kumaliza ibada mapema na chai. Mandazi na chai tunapiga baada ya ibada. Nafikiri kuna siku ililetwa na viazi sijui vitamu, sikumbuki ni nini. Ila kuna siku ilikuwa kitu tofauti. Kalmati. Unajua kalmati? Kalamati, kalmati. Itakuwa moja wapo kati ya hizo mbili. Umeona eh? Na tukawa tumechangamka mzee, tukimaliza hapa. Okay. Actually, mkiwa wengi sio practical, mkiwa wachache very practical. Bwana asifiwe. Very practical. Very practical. Ukiwa na seli yako sio mbaya mkutana pale, sababu kuna wengine wanawezekana wajala. Na ndio Wakorintho wa kwanza 14 Paulo aliwaambia jamani, kuna watu walikuwa wanakula kwao, yani wanaacha kula nyumbani kwao, wanakuja kwenye nini? Kwenye seli. Kwa sababu seli ilikuwa inafanyika kwenye nyumba ya mtu. Kwa akija anakula faster faster, alafu kuna mtu mwingine ambaye kweli alitimuliwa nyumbani kwao kwa sababu ya Injili, ajala. Anakuja pale anakuta sahani zimechorwa made in China. Ziko wazi. Nani kala? Brother nani ambaye nyumbani kwake kuna kilo 20 za mchele. Ndio maana Paulo akawaribuka akasema, jamani ukija kwenye seli jitahidi kula nyumbani kwako ili wale wenye njaa kweli wafanye nini? Washibe. Ilikuwa ndio kumega mkate. Kanisa la kwanza lilikuwa na hiyo practice. In fact, najua seli kadhaa ambazo wanagonga menu, najua. Najua seli kadhaa ambazo wakikutana wanapiga kahawa kidogo. Unaulizwa unapenda na biskuti? Seli hiyo sitawaambia ni ya nani. Usije mkaona wivu. Sasa Posto tutajie tende. Siwatajii ngo. Kuna mtu amesema tunaijua. Nani amekuambia ufungue macho? Umeona eh? Yeah, ilikuwa ni culture. Culture. Kwa hiyo unaweza kama ulikuwa na mitikasi yako nini na nini, kafika saa 12 ujala, alafu unaingia seli. Unasema chai kahawa. Seli hiyo. Okay, inaweza kama mazingira mengine. Unajua mazingira ya kukutana Dar es Salaam inaweza kuwa changamoto. Unaweza kukutana Dar es Salaam na wanafunzi wako wawili watatu, si ndio? That's possible. That's possible. Cha muhimu ni kwamba nini? Mazingira yanafaa nini? Kufundishia. In fact, nakuomba. Sasa najua kwenye mazingira ya hoteli huwezi kuomba kwa sauti, unaweza kuomba kidogo tu. Lakini ndio maana kwenye seli kama makusanyiko ya mafundisho yanapatikana, mjitahidi kutafuta sehemu ya kufanya nini? Ya kuomba pia. Ndio maana wengine waka opt kwenda kwenye uwanjani usiku, labda wanaenda kuomba uwanjani, sehemu ambayo hakuna usumbufu, mahali pa wazi na vitu kama hivyo. Sehemu nyingi za kuomba Dar es Salaam zipo. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo wakawa wakidumu kwenye nini? Katika fundisho, umeelewa maana yake? Teaching. Ushirika, bond ya pamoja ule. Alafu nini?
Kumega mkate, umeelewa kumega mkate? Sio nani, sio mwili na damu ya Yesu. Alafu ya mwisho ni nini? Kusali. Basically walionyesha kwenye sura ya 6 ya kwamba ilifika mahali chakula kikawa kinasumbua. Social issues. Kwa hiyo ni rahisi kureduce zile kwa sababu sio main. Major activity kwenye makusanyiko ya waamini nini? Fundisho, na ile ya mwisho nini? Kusali au kuomba. Hizo ndo major. Kama hivi vingine vinaathiri muda wa kusali au kuomba na muda wa kujifunza, unapunguza nini? Hizi. Kwa siwezi kupunguza maombi ili tule. Si ndio? Siwezi kupunguza neno ili tunywe. Naweza kupunguza hizo kama zinaharibu haya mambo mangapi? Mawili, kwa sababu chakula mlichokula hakikujengi kiroho. Chai uliyokunywa kahawa hakijengi kiroho. Kwa hivi viwili ni vya msingi, kusali na kujifunza neno, fundisho la mitume. Tuko sawa eh? Oh, that's very important. That's very important. Kwa walikuwa kutaka kufanya hivyo. Ndio maana huku mwishoni huoni sana wakitaja nini? Kumega mkate. Huoni sana wakitaja kumega mkate. Huoni sana. Na Wakorinto ilileta shida kidogo. Unajua kuna watu wanapenda kula tu jamani. Ambao wanatakiwa kuombewa kwa ajili wakiwa kwenye sehemu ya kupenda kula. Yaani anaweza akaja akakula chakula kimeisha, hasira inakaa hapa. Hivi unajua kuna watu wasipokula wanasikia hasira. Unaweza kumsalimia akasema tana mimi bwana. Kumbe njaa. Kuna njaa za watu hazikaagi hapa, zinakaa wapi? Chani. Nyosha mkono kama njaa inakutesa, unapata hasira. Unaona? Kwa kuna watu wakiwa na njaa akasirika kabisa. In fact, by experience, mimi nilikuwa nikiwa na njaa nakasirika kabisa. Sitaki salamu. Njaa tu, nimepitisha muda wa kula. Hasa enzi zile ambazo asubuhi na kunywa chai na mkate. Asubuhi chai, mkate, sijui viazi mviringo, vile vitu vitamu vitamu. Ah! Ndugu yangu, wale wadudu ni noma. Ikifika saa 4 tumbo linawaka moto. Hawa mjuagi hiyo? Saa 4. Wangapi wamewahi kupata experience? Mimi nilianza kuteswa na vidonda vya tumbo, kupata vidonda vya tumbo chuoni. Baada ya kuwa kila siku asubuhi tunapewa chai na mkate. Na nilikuwa kiongozi, kwa naweza nikapita mlango wa nyuma nikaongeza slice mbili. Chai na mkate asubuhi. Saa 4 unasikia mdomo unajaa mate, huku ndani kumevurugika. Unajua utakachofanya? Unanunua vitu vingine kutuliza na unanunua tena vya wanga tena. Baada ya muda, kuna siku nilinunua ndizi mbivu kutulizia mwako. Wewe asikwambie mtu. Nilisikia kizunguzungu. Ukinywa maji ni kama umetengeneza asidi nyingine. Umetawanya. Saa 7 ikifika unawahi jikoni, unamsalimia mpishi. Habari sasa hizi unaweka kama vile hamna, hawezi kutupia kitu. Chai imetaradadi. Kwa hiyo unaanza kununua vitu vingi unaweka kwenye loka ili ule. Ndugu yangu, nilianza kunenepa. Unajua kwa nini nanenepa? Nakula wanga mfululizo, nakula kutuliza. Dawa ilikuwa moja tu. Nikaanza kutafuta supu asubuhi. Hiyo ni mafunzo ya nutrition. Leteni hela yangu. Haleluya. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja juzi, nikamwambia dawa yako ya kupungua unene, acha breakfast. Sema, hauko serious? Taachaje? Hivi wenyewe kuacha ni kanuni za kuacha inafanyikaje? Kwa hiyo watu wanapenda kanuni sana. Unamwambia mtu acha chakula cha asubuhi, nitaachaje? Unaamka, unafanya kama haipo, unaendelea mambo mengine. Sasa nitaachaje? Yaani kuachaje? Mbinu 10 za kuacha breakfast. Mbinu ya kwanza, amka. Mbinu ya tatu, jifanye kama haipo. Namba 4, usalimie wapishi. Gombana na wapishi ili wasikupikie. Kuacha nifanye nini? Kuacha. You literally stop it. Okay. Kwa hiyo unaona walikuwa wanakutana almost daily hao watu. Ndio unaona kwenye Matendo ya Mitume 1 walikuwa mahali pamoja. 2:1. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali Pamoja. Umeona maneno mahali pamoja. Kwa watu wanaweza kukutana wapi? Mahali pamoja. Sema mimi ni mwili wa Kristo, sio lazima nikusanyike. Mimi ni nini? Mimi ni kanisa. Kanisa ni mahali popote nilipo. Naweza nikakaa nyumbani kwangu kwa kanisa. Hongera, una Biblia nzuri sana. Unaweza kutugia hiyo Biblia yako. Anasema wote walikuwako mahali pamoja. Kwa kuna mambo Mungu anafanya mkiwa mahali pamoja. Pamoja na kwamba Mungu amekuokoa mwenyewe, lakini amekuokoa uwe kwenye familia ya waamini, sio uwe kwenye isolation. Na ndio maana nawaambia siku zote, namna moja hapa ambayo shetani atatumika kushughulika na wewe wakati wowote, akitaka kuwini kirahisi, nitakupa mbinu anayotumia. Cha kwanza, anakupeleka kwenye Sobibo camp. Najua hujui wapi. Anahakikisha uko kwenye nini? Isolation. Anahakikisha kanisa la mahali uendi, ukienda hauko serious. Unaondoa watu ambao wanaweza kukuonya na kukemea kwenye maisha yako, unaanza kukata mawasiliano. Anahakikisha uko kwenye kisiwa, kwa sababu kwenye kanuni ya kuattack, mtu akishakuwa peke yake yuko exposed. Eh? Si ndio eh? Uko exposed. Uko exposed. Huwezi kunishawishi kwa muda niliosoma Biblia, mtu ambaye hayuko kwenye kusanyiko la aina lolote ulimwenguni kama anaendelea kiroho. In fact, kitendo cha kutokuwepo ni kutokuendelea. Mambo mengine yako nyuma ya pazia. There can't be spiritual growth without gathering. Ndio maana kwenye Waebrania 10:25 asemaje? Eh? Msifanye nini? Msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya nini? Ya wengine. In fact, ameeleza sababu ya kusanyika kwa ajili ya kuhimizana. Kuanzia 24 pale, kuhimizana katika kila kazi njema. Ngoja nikwambie, ukikutana na watu wanaoendelea, nisikilize vizuri, uwezekano wa kuacha kuendelea unapungua. Kukutana na watu tu. I'm telling you. Nisikilize vizuri. Ni vizuri kuwa na discipline, kuwa na tabia njema, kukiri ya kwamba nitaomba, nitajitahidi. Ni vizuri kukiri na kujitahidi kuwa na discipline ya kuepuka mambo kadha wa kadha. Ila nitakupa formula rahisi. Namna nzuri ya kushinda baadhi ya tabia ni kuambatana na watu wanaofanya vizuri hivyo vitu. Narudia tena. Namna nzuri. Kwa mfano, kama unatafuta mtu wa kukaa naye chumba kimoja, wewe ni mwanafunzi wa chuo na una changamoto ya kutokuomba. Nasema nini? Changamoto ya kutokuomba. Roommate anayekufaa pale ni nani? Ni mtu anayependa kuomba. Iko sawa? Sasa kuna vitu unavipata kwa kuobserve. Unless uwe hauko kabisa kwenye mambo ya rohoni. Ukimwona mtu kila siku anaamka saa 12 anaomba, umelala kwenye deka. Alafu saa 4 usiku anaenda uwanjani kuomba, umelala kwenye deka. Na wote ni waamini masali kanisa moja. Lazima uwe na shida ndio ufanye nini? Usione kwamba siendelee vizuri. Lazima utakuwa na matatizo makubwa sana. Lakini as long as una observe, unakaa na mtu hata kama umeolewa, unamwona mume wako au mke wako kila siku anaomba asubuhi. Ukiobserve mwezi mzima hiyo pattern, lazima tutakuwa strict, lazima kuna kitu kitaanza kufanya nini? Kusumbua kwenye akili yako. Umeelewa maana yake? Sasa shida ya watu wengi, wanapenda watu wenye matatizo kama wao. Nirudie tena. Watu wengi wanakwazwa na wanaoendelea kupenda kuliko wao kama wao, wanapenda watu ambao hawaendelei kama wao. Yaani akiona kwenye kanisa kuna mtu ana wanafunzi na anataka awe rafiki yake. Umeelewa eh? Akiona kuna mtu ndio maana kuna mtu mwingine akisogelewa, yani amezoea umaskini kiasi kwamba akisogelewa na mtu mwenye hela anatafuta namna ya kumkwepa. Atahakikisha anamvuruga mpaka aende mbali. Nasema hiyo ni roho ya umaskini na kusumbua, kemea. Hiyo ni tabia. Watu wanapenda kuambatana na watu ambao nini? Aidha wako sawa au wamewazidi. Kwa sababu watu wengi wanapenda kujiona, kujimwambafai. Sasa ukifika sehemu ambayo ni ndio mzee, ndio mzee, kweli. Kazi yako chukua notes, unakwazika.
Unajua kiburi ni kitu cha ajabu sana. Kiburi sio kinamfanya tu mtu ajione asivyotakiwa kujiona. Kiburi kinamfanya mtu akimkuta mtu anayeendelea kuliko yeye asichukue notice. Kiburi kinatengeneza inferiority. Inferiority. Kiburi. Na shida ni kwamba huwezi kujua kama una kiburi na kufungua macho sasa sana. Sasa ukimwona mtu aliyeendelea, ndio maana kile ambacho kinaitwa wivu mdogo wake anaitwa kiburi. Unaona wivu kwa anayeendelea. Baada ya kusema how do you do that? How do you, unafanyeje? Naweza kuambia by experience, kwa sababu neno la Mungu, association ndio namna bora Mungu anatumia kusaidia watu. Sasa shida ni kwamba mtu akiona mtu anaenda chini ndio anamtafuta. Ndugu yangu twende wote, viu viu viu, wanaenda chini wote. Na ndio maana nisikize vizuri, kwa muda ambao nimefanya huduma, mara nyingi kama kuna mtu haendelei vizuri, mara nyingi kuna association mbaya inayomsumbua. Kuna mtu anampa taarifa isiyo sahihi. Kuna sehemu anakula uchafu unaomwambia don't do that. Mara nyingi kuna mahali ana draw confidence. Mara nyingi. Sawa eh? Mara nyingi association. Na association ni kitu cha msingi sana kwenye ukuaji wa kiroho. Ndio maana immediately Mungu anakupa nini? Mtu atakaye kufanyia wanafunzi. Hiyo ni association yenyewe. Na usivuruge hii association. Imagine uko na mtu ambaye sio baba yako, sio kaka yako wa damu, sio dada yako, si ndio eh? Si ndio? Haumlipi chochote, anaweka vocha mwenyewe, anakupigia simu, anakufuatilia, anakuuliza umesoma nini, anakuombea na umlipi chochote. Lakini yuko pale kwa ajili yako. Imagine. Unataka upendweje? Hebu jamani. Unataka upendweje? Alafu unasema mimi hamna mtu anayenipenda. Kwa sababu kuna mwanaume mmoja asiyeeleweka akampiga kibuti. Hamna mtu, hamna. Yaani mtu namfanyia discipleship, aniambia hamna mtu anayenipenda. Nimempigia simu jana usiku. Nimeongea naye masaa mawili kumjulia hali. Nimediscuss naye Biblia, nimemuomba naye, nimeomba, nimemuomba naye. Alafu anakaa hamna mtu anayenipenda. Na mimi. Okay. Basi na Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Na ule wimbo unaimbaga ninapendwa na baba yangu. Umeupeleka wapi? Haleluya. Taarifa. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika wote wapi? Mahali pamoja. Association. Anaweka mahali pamoja. Mungu anatumia watu na huwakusanya watu mahali pamoja. Wewe niwaambie siri ndugu zangu. Ndio maana ni vizuri, wewe nisogeni waone karibu wote. Ndio maana ni vizuri ujue kwenye maisha yako yote namna ya kutunza mahusiano kwenye maisha yako. Sijasoma mume na mke peke yake, mahusiano kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu akitaka kusaidia, Mungu huwa ni mwanafamilia, mwana mahusiano. Mungu akitaka kusaidia, msaada wako hauko kwenye mawingu, anaweka ndani ya nani? Mtu. Unajua hilo jambo. Mungu akitaka kusaidia, mara nyingi anatumia watu. Kwa hiyo shetani akitaka uvurugikiwe, anahakikisha unatumia muda wa kutosha kuvuruga watu. Na basically atatumia mdomo wako na vitendo vyako. Atahakikisha unapoteza heshima kwa hao watu, kwa sababu sio watu wote watakaostahimili kutoheshimika kwa muda mrefu. Wengine wataondoka, watakuacha. Lakini sikiliza, msaada wetu ambao uko katika Bwana uko ndani ya watu ambao ameweka roho wake ndani yao. Na ndio maana nitakuambia ukweli, katika maisha haya watu ambao wanafanikiwa ni watu wanaojua kutunza mahusiano. Usisubiri ufike miaka 40, 50, 60, 70, unakaribia kufa useme labda ningekuwa makini namna ninavyoongea mbele ya watu. Lazima ningejifunza honorable lifestyle, kuheshimu watu, pengine nisingekuwa hapa. Mungu anatumia watu, lakini Unapoomba Mungu msaada, mara nyingi anatumia watu. Napenda kutumia mfano ambao mtu mmoja alisema. Mtu mmoja alikuwa anazama kwenye bahari. Alafu akaenda akamwambia Mungu niokoe. Akaenda mvuvi mmoja akataka kumsaidia, akasema mimi sitaki, nataka nani? Mungu anisaidie. Akaenda wa pili akasema mimi sitaki, nataka Mungu anisaidie. Akaenda wa tatu akafa. Kwa alipoenda huko wanaposema alienda, akasema Mungu, mbona hukuja kunisaidia wakati nilikuomba uniokoe? Akasema nilikuja kwa namna hii, nilituma watu wangapi? Watatu. Lakini wote wakafanya nini? Wakawakataa. Practically maisha ya watu wengi, majibu ya maombi yao yapo kwa watu. Sikiliza sasa nikwambie. Watu wengi wanaomba Mungu vizuri chumbani, wanawavuruga watu mtaani. Rudia tena. Watu wengi wanamuomba Mungu vizuri chumbani, msaada ambao anatakiwa kuwapa, wakirudi mtaani wanavuruga kila mtu ambaye Mungu anamleta. Narudia tena, na naomba ufungue masikio yako. Watu wengi wanamuomba Mungu chumbani, wakirudi mtaani wanavuruga kila mtu. Sikiliza, unatakiwa ukiomba chumbani usivuruge mtaani. Wewe niwape mfano. Okay, Zakaria, wewe niwape mfano wa kawaida kabisa ambao kila mmoja hapa ataelewa. Mnamjua Zakaria alimzaa nani? Ni baba yake nani? Kwenye Matendo, kwenye Luka. Baba yake nani? Yohana, si ndio eh? Mama yake, mke wake anaitwa nani? Elizabeth. Okay, mpango wa Mungu ilikuwa azaliwe Yohana. Kulikuwa na unabii kabisa eh? Isaya alitabiri mtu aitengenezaye njia ya Bwana, na anazaliwa na kwenye relationship ya nani? Elizabeth na Zakaria. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Yule ni mume na mke. Nisikilize vizuri. Yule mume na mke. Okay. Zakaria aliona maono. Alisikia sauti hekaluni. Alijua atapata mtoto. Okay, angetoka pale hekaluni, wakaanza ugomvi na Elizabeth, wangepata mtoto. Hata hamjaelewa. Wewe niwaeleweshe ili muelewe vizuri. Kwa hiyo akakuta sema Elizabeth, mbona wewe nini? Pum pum pum, ngumi zimepigwa. Elizabeth ameenda kwao. Si ndio eh? Miaka mingapi? Mitatu. Lakini niambie mwaka majira kama mtoto atakuwepo. Okay, mtoto atakuwepo. Mungu alisema, majibu yalipatikana. Kwanza ni supernatural, walikuwa ni wazee, lakini Mungu anataka kuwapa muujiza. Hata kama ni wazee, watoto hawatatoka mbinguni. Lakini ilitakiwa association ile ilete matokeo inaitwa nani? Yohana Mbatizaji. Imagine mtu anayekuja kumbatiza Yesu, itokee kwa nani? Kwa uhusiano kati ya Zakaria na nini? Na Elizabeth. Hata kama wewe una miaka 15 ushaelewa anachomaanisha. Umeelewa eh? Kwa hiyo you can miss what you have received because of poor relationship management. Na njia ya kufanya relationship management nini? Ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho tunaoombea maana yake nini? Niwe sensitive kwenye mwenendo wangu wa upendo. Nienende kana kwamba Kristo anakutana na watu, namna ambavyo na treat watu. I have to do like Christ. Usiwe sehemu ambayo ukikaa watu wanashika pua na mdomo. Kwamba I wish nikutana na huyu mtu. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa nawaambia right now bado una muda wa kuwa relationship sensitive. Kwa Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu. Na hakuna mtego tulionao duniani kama kuvurugana na watu. Ni mtego. Unajua kwa nini ndugu zangu? Mtego wa kuvurugana na watu uko kila siku. Nitakupa sababu. Kwa sababu kila siku watu wana madhaifu. Kila siku apostle atakukwaza kila siku. Sema hauko karibu na mimi. Kweli si kweli? Yeah, au mnanionga mimi sikwazagi mtu. Njoo tuwe marafiki kidogo. Tena naweza kukwaza nikiwa na nia nzuri. Kwa hiyo naweza nikawa nakuonya nikiwa na nia nzuri, lakini namna nilivyokuonya nikaharibu. Nikakukwaza. Ukasikia, tujua tuna mtume.
Umeelewa maana yake? Nina uwezo wa kukwaza. Ndio maana mimi naombea nini? Ukuaji wa kiroho ili nienende sawa sawa na asili yangu katika nini? Kristo. Ndio maana mna spend hours kuniombea pia. Au sio kweli? Sio kweli? Yeah. Kwa nini mniombee mimi kama mimi nimefika? Yaani apostle kwenye rohoni yuko top. Kwa sisi tujiombee wenyewe, tumwache yeye. In fact niombee mimi nikusaidie wewe. Hallelujah. Umeelewa maana yake? Kwa tunapoombea ukuaji wa kiroho, effect yake most of the time ukuaji wa kiroho utaona namna unavyodeal na watu. Sababu upendo sio unapenda miti, unapenda nini? Watu. Kwa we can see how you deal with other people. Namna unavyodeal na watu. Mtu anatafuta kazi mahali, mtu anasema nani? Fulani. Sio kwamba amehubiri injili akataliwa. Mwenendo usiofaa. Protect relationship. Hallelujah. Yeah. Jifunze namna ya kujenga mahusiano. Jenga mahusiano. Mahusiano yanajengwa. Usipigiwe simu na mchungaji wako au kiongozi wako, unaiangalia hivyo upokei. Hicho kitakuinda. Itasababisha ukuaji wako sio dhahiri. Pokea. Ukiwa na genuine heart utasema sababu za changamoto zako kwa mtu anayekuombea. Mimi sitaki kusumbuliwa bwana. Haya, Mr. asiyetaka. Kwa walikuwa wanakutana mahali pamoja. Ambao unaweza walikuwa wanakusanyika. Ngoja nikusomee baadhi ya mistari mingine. Kwa hiyo wanasema they were in one accord in one place. Hiyo Matendo ya Mitume 2:1. Kwenye 4:29 hadi 32, kwenye 4 Matendo ya Mitume 4:29 32, baada ya kupigwa, unajua walienda kutafuta nini? Wenzao. Wakaenda wakatafuta wenzao, wakaanza kuomba pamoja. Mnakumbuka eh? Wakaanza kuomba pamoja mpaka mahali pale pakatikiswa, wakapata ujasiri, wakarudi. Kwa hiyo kimbilio ni nini? Association, their own company. Kiingereza wanatumia neno they went to their own company. Ndio maana 23 nasemaje? Hata 4:23 Matendo 4:23, hata walipofunguliwa akaenda kwa watu wao, their own company. Lazima kanisa liwe na nini? Watu wao. Usio kwenye association, uwe na watu wako, the same spiritually minded people. Unasikia, yani mtoto wangu anarusha mguu hivi, unampigia asiamini, peleka hospitali, kumbe mapepo. Yes, ni sawa kupeleka hospitali, lakini unaweza kumpigia mtu asema, ya, unafikiri sasa huyu nilimtukana jana nampigiaje simu? Kwa it is relationship saves lives. Imagine Yesu ni rafiki yako. Alafu kuna kimeo kimetokea nyumbani kwako. Unasemaje? Yesu, kuna kimeo hapa nyumbani nini? Mtoto ameanguka ghafla. Anasema, yeah, I'm on it. Niko hapa nini? Atakuwa sawa. Lakini umevuruga mahusiano yako yote ya kiroho kwa peke yako tu, kama mlima Sayuni. Ukimpigia muamini mwenzako, kuna hili limetokea, anaanza raketa rabe, mpelekeni hospitali, rakazekepo ekete breketo, weka loudspeaker tuombe, rakete. Umeona? Ina save lives. Spiritual relationship. Their own company. Wamepigwa, hawakwenda kuambia sioamini. Mimi masuala ya kuhubiri imechoka. Yaani nimepigwa 70. Mambo gani haya? Yesu aje kuhubiri mwenyewe. Walienda kwa wenzao, wakaanza kujaa roho, wakaanza kuomba. Walikusanyika. Sema kusanyika. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 5:12 hadi 14. Anasemaje? Na kwa mikono ya mitume zikafanyika 12 hadi 14. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote waliokuwa kwa nia moja, walikuwa wote nia moja katika ukumbi wa Suleiman. 13. Na katika, angalia ukumbi wa Suleiman. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimisha, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Angalia, walikuwa kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman. Kwa walikuwa na mahali wanakutana. 11:26, 8:1, sorry, 8:1. Siku ile kukatokea adha kuu katika kanisa kwa Yerusalemu, wote wakatawanyika kati ya nchi ya Yahudi na Samaria isipokuwa hawa mitume. In fact, walitawanyika lakini mitume walibaki. Na walipoenda kule walianzisha mikusanyiko. Angalia 11:26. 11:26 Matendo. 11:26 Matendo. Hata walipokwisha kumuona Akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka ngapi? Mzima, wakakusanyika pamoja na kanisa. Anasema pamoja na kanisa. Wakakusanyika, wanaita kanisa hapa ni jumuiya ya waamini walioko sehemu moja. Wakakusanyika pamoja na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo kwanza Antiokia. Kwa actually kanisa lilikuwa halijiita Wakristo, walikuwa wanajiita nini? Wanafunzi. Wakristo ni identity walioitwa na watu wa Antiokia. Leo Wakristo ndio maarufu kuliko nini? Kuliko wanafunzi. Waliitwa wanafunzi kwa sababu walikuwa wamejikita kujifunza. Wakristo kwenye Biblia imetajwa mara mbili tu. Wanafunzi ndio imejaa sana. Angalia waamini wanapokusanyika. Angalia 12:5, 12:5 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Inasemaje? Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa. Angalia, nalo kanisa. Walikuwa wamekusanyika pale pamoja? Yeah. Likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Maana yake alipokamatwa kulikuwa na kusanyiko la watu walikuwa kwenye nyumba ya John Mark, wakaomba kwa ajili yake mpaka akaachiwa. Mpaka muujiza ukatokea, wakatoka pale. 12:5 hiyo. 13:1. Na huko Antiokia 13:1 Matendo. Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwepo palikuwepo na manabii na walimu. Angalia, katika kanisa lilokuwepo, alafu akaja msanyiko. Walikuwepo manabii, alafu akasema walikuwa mahali pamoja wakimfanyia Mungu ibada na kufunga. Mungu, Roho wa Mungu akasemaje? Nitengeeni Barnaba na Sauli. Walikuwa wanakusanyika mahali pamoja. Na unaona kwenye makusanyiko hayo kulikuwa na mpaka maongozi ya Roho. Nitengeeni Barnaba na Sauli. 13:1. 14:21 hadi 23. 14:21 hadi 23. 14:21 hadi 23. Umefika? Matendo ya Mitume. Inasemaje? Hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi. Angalia maneno haya, I like that. Na kupata wanafunzi wengi. Na kupata wanafunzi wengi. Wanaume mlioko huko mngemsaidia huyo dada. Focus on me sasa. Asemaje? 21, soma wote 21. Hata walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule, na kupata wanafunzi. Hebu soma hapa, tusome kwa sauti pamoja. 1 2 3 twende. Na kupata wanafunzi wengi, Mbona eh? Wakifanya imara za wanafunzi, Na kuonya kaa katika ile imani, Na kwamba tunafanya katika ufalme wa Mungu, Kwa njia ya zika nyingi, Na walipokwisha kuwachagua wazee, Mbona maneno katika kila, katika kila, katika kila, na kuomba pamoja na kufunga, wakaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini. Kwa tayari walikuwa mpaka na uongozi. Kwa kuna kanisa la mahali, ndio maana kuna nini? Uongozi. Nasema haya kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba kuna wanafunzi kwenye kanisa lenye uongozi. Kwa hiyo hii ya watu siku hizi kusema mimi ni kanisa, sina haja kwenda kwenye kanisa lolote, sijui wameitoa wapi, si ndio? Okay, neno mimi ni kanisa ni uongo? Hapana, si ndio? Okay, lakini kuwa mbona ni kanisa haina maana hakuna nini? Kanisa la mahali. Umeelewa sasa eh? Okay, sema mimi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Lakini nakusanyika katika kanisa na waamini wengine. Umeelewa eh? That's very important. Hilo na muhimu sana. Mstari wa ngapi tulikuwa? Okay, kwao wakaweka mpaka viongozi kwenye kila kanisa. Kwa hiyo kulikuwa na makusanyiko mengi mengi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kulikuwa na mtindo wa kuhudumia hawa watu.